Bwana Yesu asifiwe. Yaani wanavyosema amen, unafikiri wao ndo maaskofu na wachungaji. Haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana hajatupea roho zozote ambazo nimetaja, uoga wowote, roho za uoga huo. Bwana hajatupea kuogopa mwanadamu. Bwana hajaturuhusu tuogope mapepo. Bwana hajatupea hofu ya kawaida. Sikiliza tuone hofu ambayo Bwana alitupea. Hofu, uoga ni kumwogopa yeye tu. Soma Timotheo wa pili 1:7. Mtumishi wa Mungu ulipo pale, Timotheo wa pili 1:7, tusome mtumishi.
Timotheo wa pili 1 mstari wa 7 nasema kwamba kwa maana roho tuliyepewa na Mungu si wa kutufanya tuwe waoga,
Tuwe waoga kwa vitu gani?
sivyo, ila ni roho wa kutujalia upendo na nidhamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni roho wa upendo na nini? Na nidhamu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna Biblia nyingine, hebu nisome hii, inasema kwamba kwa maana au maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amen.
Sasa sikiliza. Sikiliza. Kama Bwana hakutupea uoga, kinyume cha uoga ni nini?
Ujasiri.
Ujasiri. Bwana ametupea nini?
Roho ya ujasiri.
Watumishi wa Mungu.
Haleluya.
Ndio maana mtumishi, ukitenda dhambi, uwe askofu wa dhehebu kubwa, uwe unasafiri ng'ambo, uwe na magari kunishinda, uwe na mali kunishinda, nikija sipakishi lolote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Ni wangapi wametishia maisha yangu wakisema, huo ujumbe unao uliohubiri kwa kanisa langu, nitakutafuta, nitakuua. Nikamwambia lazima uue Mungu kwanza ndio ufanye nini? Uniue mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni heri tuokope anayeua roho na nini? Na mwili, kuliko kuokopa nini? Anayeua mwili tu. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana ametupea nini? Roho ya ujasiri. Ukitoka hapa injili hii, wanafunzi wa Yesu au mitume wa Kristo walipoachana na Yesu Kristo, Yesu akaenda mbinguni, wao wakapokea Roho Mtakatifu wakatoka. Hawakuhubiri kwa uoga, walihubiri pasipo uoga. Ndio maana vifo vyao vilikuwa ni vya aibu sana, lakini hawakuaibika. Bwana Yesu asifiwe. Stefano anapigwa mawe kwa kuhubiri ukweli, aliogopa?
Hakuogopa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua, mara nyingi wachungaji huwa wanafikiri uoga kwamba ni hekima. Bwana Yesu asifiwe. Uoga na hekima ni vitu vingapi tofauti? Viwili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi siogopangi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ukinipika tayari nitakuwa nimekuambia ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukiniua tayari utakuwa umefanya nini? Umeshapata ukweli. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ukifukuzwa kwenye dini, hakikisha umeweka hapo ukweli huu pasipo kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kujua yule roho ambaye sisi tumepokea kutoka kwa Bwana, waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 4 tuanzie mstari wa 17, uone kila ambacho Bwana ametupea. Tumishi uko pale. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:17. Sikiliza mtumishi.
Upendo umekamilika ndani yetu.
Upendo ukikamilika ndani yetu, sikiliza. Okay. Sikiliza kwanza mtumishi.
Amina.
Upendo umekamilika. Upendo ni nani?
Yesu.
Mungu ni upendo. Amen.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nataka tuimbe. Kuna wimbo ambao ulifuma sana. Mimi huwa napenda old school gospel. Mimi napenda nyimbo za zamani zile. Achana na hizi za kusema kwamba mimi si Mkongo lakini ni I'm back. Hapana. Hizo haziko. Mimi napenda Mungu ni pendo. Mambo rahisi lakini yana maana sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliponipenda Na upendo ukakamilika ndani mwangu. Kwa nini? Alikuja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Imagine mtu akupende na katika upendo. Dada zangu mlio hapa au wamama mlio hapa mlioingia kwenye ndoa, unaonaje mtu akwambia anakupenda na anatuma mtu aje aongee kwa niaba yako nyumbani kwenu, kuja utambulisho, aseme nimekuja kusemea ndugu yangu kwamba kwa kweli anakupenda sana, hata nimemwacha anakuwaza tu. Huo ni upendo wa unafiki, lakini upendo mwenyewe ni kwamba alikuja mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuja mwenyewe akavaa mwili wa mwanadamu. Alipovaa mwili wa mwanadamu, mwili wa kuteseka, akaja kama mtumishi wa kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Wakamuua. Huo ni upendo wa namna gani? Biblia inauliza ni upendo wa namna gani kwamba mtu atoe uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Mtumishi wa Mungu, ni upendo. Sasa tuone huu upendo unaposhuka ndani mwetu umekamilika. Obama, upendo huo ulikamilika kwa nini? Alikuja na akakaa, hakuondoka. Soma, alipokuja akakaa, alituachia kitu kimoja. Ndani mwetu kuna kitu kimoja, sio uoga. Soma mtumishi.
Anasema kwamba ndani yetu kusudi tuweze kuwa na ujasiri,
Kusudi tuweze kuwa na nini?
Na ujasiri.
Na ujasiri. Nani yuko tayari kutoka kwa ujasiri kwenda kushiriki neno la Mungu kwa ujasiri? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huwa napenda sana nikishiriki neno ninapigwa viboko, ila bado neno linafanya nini?
Haleluya.
Linatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu. Hata kama nitakuwa ninauawa, bado nitaendelea kulishiriki neno. Ni afadhali nife nikishiriki neno la Kristo kuliko nikufe nikiwa kwenye loji. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Soma mtumishi, soma mstari wa 18 tuone.
Anasema kwamba palipo na upendo hapana woga.
Palipo na upendo hapana nini?
Hapana woga.
Nani anaamini ndani mwake kuna upendo? Hatuongei kuhusu upendo kama kitenzi. Tunaongea upendo kama nomino.
Haleluya.
Love, we are not speaking love that means that is a verb, but love of the noun. Noun. What does the noun mean? A name of something. Now, when I say love, I mean this is something or someone. Are you getting the point? Now, love. What am I talking about? If I say love as a noun, as a human being, and that is who? That is God in us. He gives us ujasiri.
Amen.
What is ujasiri?
Confidence.
He gives us courage.
Courage.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona kilichofanya Paulo asife wakati nyoka alimng'ata, ndani mwake kulikuwa na nini? Na upendo. Upendo unaleta nini? Ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Soma mtumishi, rudia pale 17 na 18. Rudia.
Palipo na upendo hapana woga.
Rudia katika 17 mstari wa 17.
Amina. Upendo umekamilika ndani yetu
Upendo upo ndani mwetu sasa,
kusudi tuweze kuwa na ujasiri.
kusudi tuwe na nini?
Na ujasiri.
Ujasiri. Nani ako tayari kwenda kushiriki hili neno kwa ujasiri?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Amina.
Haya, soma mstari wa 18.
Palipo na upendo hapana uoga.
Palipo na upendo hapana nini?
Hapana uoga.
Hapana nini? Hapana uoga. Uoga wa dunia hii. Hofu peke yake ambayo mimi niko nayo ni kuhusu Bwana. Nikisikia yeye anatajwa, lazima niende wapi? Kwenye makoti. Kwa nini? Ananishinda. Mimi ni mdudu tu kwenye mikono yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima kila wakati anapotajwa nionekane kuwa si kitu ili aonekane yeye. Amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwanza Daudi, watumishi ongeza sasa, kuna Kiingereza inasema sikilizeni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watumishi wa Mungu.
Sasa nataka nikuonyeshe hofu ya Mungu, vile Mungu anafanana. Ukisoma katika Waebrania 12 mstari wa 20 inatuambia kuhusu vile wana wa Israeli walikuwa wamesimama karibu na mlima ambao Musa alikuwa anaenda kupokea sheria. Wakati huo Mungu akaanza kushuka. Uwepo wake peke yake ulifanya wana wa Israeli wakaenda mbali sana. Wakaenda mbali sana na mlima, wakasema, Musa, wewe nenda mwenyewe, maana sisi tumejawa na hofu ya Mungu. Tumeshasoma.
Waebrania sura ya 12 mstari wa 20. Kwani hawakuweza kustahimili amri iliyotolewa, atakayegusa mlima huu, hata kama ni mnyama, atapigwa mawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata mnyama angepita karibu na mlima ambao Musa alikuwa ameenda kuchukua sheria, angefanya nini? Soma mtumishi, umalizie.
Hayo yote yalionekana na kutisha mno, hata Mose akasema, naogopa na kutetemeka.
Musa mwenyewe aliyekuwa ameenda mbele za Mungu akasema nini? Popa na kufanya nini?
Naogopa na kutetemeka.
Na kutetemeka. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Amina.
Huyu ni Mungu ambaye tunazungumzia. Hivi huwa tunachukuaje Mungu, watumishi wa Mungu? Huwa tunamchukuaje? Chenye atasema usiseme.
Amina.
Mambo mengine ukiwa kwenye madhabahu usione watu wenye hela peke yao ndio wamekuja, ukashawishika kusema kwamba Bwana asema. Haumjui, labda haujamjua, ndio maana unasema Bwana asema. Bwana Yesu asifiwe. Haumjui. Ukimjua, kama if you have ever had a personal experience, kama umewahi shuhudia alivyo Mungu, wewe ukasema chenye atasema kwamba amesema. Hapana.